Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mtazamaji wa Njochi TV, tunakualika mara nyingine kuambatana nasi kwenye matukio yetu. Matukio ya leo yatagubika na tarafa la Uvira ambako mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi na majambazi alipokuwa kwenye mashamba. Kwa mujibu wa duru zetu ni kwamba mwanaume huyo alikuwa ndani ya shamba akifanya kazi pamoja na mke wake, ndipo majambazi wakaja wakiwa na silaha na mipanga wakataka kushambulia majirani wengine. Alipotaka kwenda kutetea ndipo alipigwa risasi moja mguuni na sehemu nyingine. Aliletwa hadi Uvira akiwa na majeraha makali na kufariki masaa machache baadaye. Mkuu wa vijana katika jiji la Uvira, Changu Chako Bonane, ametaja kulaani vikali kitendo hicho na kuomba serikali kuendelea kulinda usalama wa watu na mali yao, kwani siku hizi Uvira watu wanaendelea kuuawa siku baada ya siku, iwe mashambani au iwe katika jiji, usiku kama vile mchana. Changu Chako Bonane amesema nasi muda uliopita yafuatao kwa njia ya simu.
Kuna kijana mzalendo ambaye alikuwa katika shamba village wanaita ya Rugongo, ni groupement ya Kabindula Premier chefferie ya Bavira. Alipokuwa akilima yeye na mke wake, watu wawili wenye kushikilia silaha ambao ni majambazi, kila mmoja na silaha yake na mpanga kwenye mkono, walipenda kuenlever wamama waliokuwa pembeni yake wakilima, ndio naye aliintervenir. Bahati mbaya wale watu wakampiga masasi tatu, mbili kwenye mguu na moja kwenye kifua, mguu wa gauche na kwenye kifua côté droit. Risasi limeingia lakini alikutoka na mtu amesaigner sana ndani yake. Alors ndo wakatuambia kuchita mpaka kule yulu, tukaleta mtu mpaka kwenye hopital general, dokta akasema kama mtu amesha kufa. Ndivyo gisi amerudi nyumbani maiti na tumemwacha pale sasa. Tumecondamner ile kitendo, mtangazaji. Ya pili tukaambia wakubwa, tunaambia wakubwa kwamba wametilia maefforts kulinda watu. Watu leo tena waendi kulima kwenye milima ya vile ya Uvira jua kumpozi kuwa leve na kusi vijana kuendelea kudoubler maefforts na kusi tena raia kukuwa vraiment vigilant juu usalama ni afya ya watu wote. Ni kweli pratique inaendelea, ndiyo maana vikao sasa vinahitajika, watu wakae chini waangalie lipi lifanyike. Vile itawezekana watu waenda shambani kulima, tafuta muhogo kwa watoto, tarudie maiti, kichwa yake kwa namna gani, jamaa lake linabaki, itakuwa iko shida sana.
Maservices za sécurité banasema nini de leur part?
Mpaka sasa hawajasema kitu, lakini nao wameshtuka na hiyo habari na kusema kwamba inabidi kule juu, kwa sababu nimemuita colonel akasema kwamba inabidi fikiria kule juu watie ma position militaire.
Tukibaki tu katika tarafa jirani la Uvira ambako kunaripotiwa kuvuka kwa wanamgambo wengi kutoka Burundi huku wakipita katika mto Ruzizi na kupanda vilimani vya tarafa la Uvira. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio, wanasema kwamba zaidi ya wanamgambo 500 kutoka Burundi wakizaniwa kuwa imbonerakure ambao wanakuja kuchangana na wahasi wengine hapa nchini wamevuka wengi mwishoni mwa wiki hii na kupanda vilimani. Bwana Kidumu Filemo akiwa ni mkuu kiongozi wa shirika la raia bondeni mwa mto Ruzizi ametaja kulaani kitendo hicho, hasa pale jeshi la serikali linapokaa kimya kutokulinda mipaka, na hivyo adui anaendelea kuingia siku baada ya siku na kuleta vita katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo amewaomba jeshi la serikali kuwa macho na kulinda mipaka, kwani tu katika siku za hatari ambako wanaendelea kuvuka wakiwa na silaha nzito nzito ili kuanzisha mashambulizi dhidi ya raia katika sehemu mbalimbali za tarafa la Uvira. Bwana Filemo Kidumu amesema yafuatayo.
Mu plaine siku hizi ni hali ya kupita tu ya wale watu kutoka Burundi. Usiku wa kuamkia Jana saa 10 za majira ya asubuhi, katikati ya Nyakabere na Mutarule kulipita tena wale Warundi ambao walikuwa wamevaa sare za kijeshi ya Kirundi, ambao walipanda kwa milima ya Kabere, Rugeshi na Vuleza. Walikuwa wanapita hata 500. Watu wanawaona wanapita kwenye njia za pori, unaona haliwezi likaenea pori. Ile ni hali ambayo sisi sasa inakuwa kwetu kama vile ni tishio, kwa sababu mali ambayo wanaenda kuila ni mali ya Kongo. Nitakufahamisha ya kwamba siku ya tano ambayo ilipita, hii siku ya tano wameenda kuiba ng'ombe 7 kwa kijiji cha Rusabagi na zimechinjwa pale ambako wanakuwa. Na juzi hapa kumeibiwa ng'ombe 70 sehemu za Mutarule, zimeenda kuibiwa na ni wao pia wameiba. Tunaona hali kama na ile ni hali ambayo sisi tunaenda kuipata na inatulemea sana, na watu wanaenda kupata shida ambazo wanamke wanaenda kubakwa na watu wengi wanaenda kudhoofishwa kimaisha ajili ya wao. Sisi tayari tumekwisha kuambia government iachane na mambo kama na yale, kwa sababu tuliona ya kwamba government yetu kwa ngazi za juu inayejua yale mambo na kuonesha kwamba hali ya jeshi la kigeni haiwezi katatue shida lolote kwa sehemu hii ya mashariki. Hapana, haiwezi, itakuwa ni kuingiza ingine magumu ajili ya mengine. Na tumeomba waende kufanya ile usalama ya mipaka na kukata yale mapatano ambayo wameenda kuyafanya ikiwa wameyafanya. Sababu ni sisi tunalemewa kwa kuingia kwao. Inaweza kupitishwa kwa hali ambayo tunaenda kuipata ya mizozo kati ya makabila. Ni nchi ya Kongo kukusanya makabila ili kuzungumuza. Hawa walidere wa hii jamii wanaongea na hawa wa jamii yao, hawa wengine wanaongea na hawa wa jamii lao, wanaenda kupatana kwa pamoja, ni nini tufanye ili tuendelee kuishi kwa pamoja. Ile inaweza kutusaidia wengine.
Na ni mpaka hapa tumefika mwisho wa matukio yetu ya leo, ikikujia kwenye Njochi TV, TV ambayo inakuletea habari mbalimbali kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa Mashariki. Matukio ya leo tulikuwa Uvira ambako tumekujuza mtu aliyekufa na namna gani waasi wa Imbonerakure toka Burundi wanaendelea kuripotiwa kuvuka siku baada ya siku katika mto Ruzizi. Jina langu Lubunga Abakwa La Voix du Tombwe. Ayote yanakujia kwenye ufundi wake Mkasa Placide Batuwela. Bye bye, tutakutana wakati mwingine.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.